Habari gani mpenzi mtazamaji wa Concept TV, ni matumaini yetu kwamba ni mzima popote pale ambapo unatazama kutokea na habari ambayo imetufikia muda huu katika meza yetu ya habari hapa studio inatoka huko wilayani Tarime, ambapo inasema kuwa mahakama ya hakimu mkazi wilaya Tarime iliyopo mkoani Mara imeamuru ndugu Samson Chacha maarufu kama Nyoka, ambaye ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, kumlipa muombaji Bwana Sinda Geteba kiasi cha shilingi milioni 30 huku akitakiwa kutoa gharama za kesi pamoja na fidia ya asilimia 7 ya fedha hizo tangia siku ya hukumu ilipotolewa ya shauri la madai ya udhalilishaji namba 1 mwaka 2020. Mahakama ya hakimu mkazi wilayani Tarime imefikia maamuzi hayo baada ya kusikiliza shauri hilo la madai namba 1 ya mwaka 2020 ya udhalilishaji dhidi ya mdai Bwana Sinda Geteba pamoja na mlalamikiwa Bwana Samson Chacha ambaye aliandika habari ya kashfa katika gazeti la Habari Leo mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020 iliyokuwa ikisema Sinda Geteba alikuwa dereva wa gari namba T806 DSY lililokamatwa na maafisa wa TRA mpaka wa Sirari katika kijiji cha Kitagasembe likiwa na mzigo wa magendo ya marobota ya vitenge 222 yaliyokuwa yakikwepa kodi ya serikali ya milioni 204. Baada ya kusikizwa kwa shauri hilo pande zote mbili pamoja na mashahidi, mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya Tarime imetoa maamuzi ya kesi hiyo. Akisoma hukumu iliyoandaliwa na hakimu mkazi Veronica Mgendi, Mheshimiwa hakimu mkazi aliyopo kwa sasa Veronica Seremani amesema kuwa mahakama imefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kuwa habari iliyoandikwa na mwandishi wa habari Samson Chacha ilikuwa ya kashfa. Akielezea mara baada ya hukumu hiyo kutolewa, wakili mtetezi upande wa muombaji Dominic Jeremia amesema kuwa mahakama hiyo imefikia uamuzi huo ikiwa ni baada ya muombaji Sinda Geteba ambaye ni mteja wake kudai kudhalilishwa katika habari iliyochapishwa na mwandishi huyo.
Leo ilikuwa ni siku ya maamuzi ya kesi namba 1 ya 2020, kesi ya udhalilishaji kati ya Sinda Geteba na Samson Chacha. Mahakama imetoa maamuzi yake leo ambapo imesema taarifa hiyo ilikuwa ni taarifa ya kashfa. Ili taarifa iliyoandikwa kwenye gazeti la Habari Leo ya tarehe 24 mwezi wa 6 2020, ambapo mahakama imeamuru kwamba mlalamikaji ambaye ni Sinda Geteba alipwe milioni 30 ambayo ni fidia ya udhalilishaji moja, na mbili alipwe riba ya asilimia 7 ya milioni 30 kuanzia siku ya hukumu mpaka siku ambayo hela hiyo italipwa, na tatu alipwe gharama za kesi. Sambamba na hilo, mahakama imeelezea haki ya rufaa kwa mtu ambaye hajaridhika, iko wazi kwenda mahakama kuu.
Aidha, katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeeleza sababu tano zilizopelekea kutoa maamuzi, ikiwemo mlalamikiwa kushindwa kuthibitisha ni kwa namna gani mlalamikaji alikuwa akiendesha gari la magendo pamoja na kutokamatwa ama kushtakiwa kwa kosa aliloandikwa kulitenda. Mahakama ya Hakimu Mkazi Tarime imetoa unafuu wa kisheria wa kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu endapo kama pande zote mbili hazikuridhika na uamuzi uliotolewa. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na kusisahau kusubscribe, kulike na comment. Karibu.